مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
Juok, mago juok.
مولاي
Lecho onge adiera. Lecho en mana lamo jomotho, ting'o malo joma nosetho, wuoyo gi joma nie bur. Koro mago ok lemo mochomo yo, mago tarruok, mago lal, mago ng'eng' maricho.
Na a ithe witũ to inyuĩ akũrinũ kwanza mwĩ hakuhĩ mũno na ũithĩramu, to kĩndũ kĩa mbere mũgĩthiĩ mũkĩhoya Ngai nĩ mũrutaga iratũ, wanavuta viatu wakiabudu.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته،
Rĩa kerĩ, atumia anyu mekĩraga nguo iria irahitha njaga yanyu, yani atumia a gĩkũrinũ mekĩraga nguo njega mũno irahitha njaga.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
Kĩrĩa mũtigĩtie rĩu nĩ gũthiĩ mũthigiti mũtawathe ta ũrĩa Jesũ atawathaga.
Mila ya Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala amesema wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim. Millata abikum Ibrahim. Mila Uislamu ni mila na nyayo za Ibrahim ambayo kwamba ndio tunaziambata na kufuata. Kwa hiyo kwa dakika 5 insha Allah.
دائما أبدا
على حبيبك
Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala dara khalqan yura ka Muhammadin baina al-wara amma ba'd. Ama kwa hakika shukurani zote za dhati zinamstahiki yeye Allah muumba wa mbingu na ardhi, na hatuna budi kumtakia sala na salamu na maamkuzi zimuendee kipenzi jemedari kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mitume wote 124,000, tunasema wote Rabbi awatake radhi na rehma. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunawakaribisha katika kipindi ambayo kwamba wengi wanafuatilia ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kuna watazamaji wetu ambao kwamba wanafuatilia na kila siku kipindi kichelewa kuwekwa labda katika mitandao, wanafuatilia, wanauliza kwa nini kipindi siku hizi hatuoni. Tuko na watazamaji wengine katika nchi za nje kama Umarekani, Omani, Kuwait ambao kwamba wanapenda mijadala kama hii. Leo insha Allah katika jalsa yetu au katika kikao yetu tutazungumzia kwanza udini ambayo kwamba ulikuwa katika nchi yetu hii, kwa sababu ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya kuna dini ambayo kwamba imeasisiwa, imetengenezwa, ilikuwa haiko, imetengenezwa. Kwa sababu ukiangalia hakuna siku ati Waislamu waliletewa Uislamu, ni hiyo haingii akilini. Eti Waislamu wameletewa Uislamu, lakini ukiangalia Wakristo waliletewa Ukristo, wakatolewa katika mila yao ya zamani. Kwa sababu ukiangalia leo tutazungumzia kabila ambayo kwamba ni kubwa, kabila la Wakikuyu ambayo kwamba mzee wetu atatuwakilisha leo, atueleza mila yao na namna walivyokuwa zamani kabla ya kuletewa Utatu Mtakatifu, kabla ya kuletewa mila na kanuni za Waroma au kanuni ambayo kwamba zimetoka katika nchi ya Roma. Sasa tutaambiwa hiyo na Ustadh Kariuki. Na pia tuko hapa na Dr. Garrison Odari, na yeye pia atatueleza, kwa sababu hii ukiangalia Ukatoliki ndio kichwa kama kichwa na ndio waasisi wa hii dini. Yeye atatueleza mbili tatu madhara yao na athari yao. Alafu ya tatu insha Allah tutahitimisha. Na tukisema athari zilizoachwa ni kama vile kuchukua mila yao kulazimisha ikawa ni kama dini, ikaonekana ni kama dini. Alafu inshallah katika kipengele cha mwisho pia, kipengele cha pili na tatu, tutajadili kuhusu umesaya.
Naam, hiyo.
Umesaya.
Umesaya, tuko na Umesaya hapa. Nafikiria tuko na mijadala mingi ya Ukristo, Uislamu na Ukristo, na siku zote tunajua Ukristo sio dini. Hata bishop hapa anajua Ukristo sio dini, ni vitu vilivyotungatungwa vikawekwa, na leo tutapata kinaga ubaga. Lakini sasa pia Umesaya tutakuja kujadili, lakini hiyo itakuwa ni part 2. Part 1 kwanza tutaeleza athari zilizoletwa na Wakatholiki katika nchi za Afrika.
Maana hata mimi nikiwa kama Muislamu ningependa hata mimi, na ni vizuri tumebahatika kuwa na askofu wa Umesaya, tujue hata Umesaya kama ni dini.
Naam. Wewe unacheza, mimi kwanza ningependa ile zile, mimi nikiwa Myahudi kama wewe Mesaya, kuna ile nyimbo yako, hebu nipigie moja.
Gani hiyo?
Hii ulikuwa unapiga saa hii.
Ah, hiyo ni ndefu kidogo.
Piga piga kidogo, hata kama dakika moja usikie vitu.
Shema Israel, Yahweh Eloheinu, Yahweh Echad.
Imebaki soprano.
Umeona?
Imebaki soprano.
Baruch Shem Kevod Malkuto Leolam Vae.
Keyboard malto. Leo tutaelezwa kinaga ubaga umesaya umetoka wapi.
Naam.
Umesaya kama umesaya, na thibitishia umesaya ni nini? Ni dini au ni imani au ni imani gushi? Nikisema gushi, imani gushi, nafikiria dokta pia Kiswahili amechimba chimba. Sio wale wanasema, wale Wajaluo wanasema Kiswahili sio ulimi yangu, sio wao. Yeye amesoma soma kidogo kidogo.
Unajua nyinyi mnachua Jaluo watu wajui Kiswahili.
Kuna baadhi yao.
Na mwalimu namba moja wa Kiswahili kwa hii nchi ni Mjaluo, Wala bin Wala.
Asante. Asante sana.
Haya.
Kabisa.
Okay. Sasa kuna wale
Kwa hivyo kwa ulingo wa Kiswahili Kenya nzima mwalimu namba moja ni Mjaluo, anaitwa Wala bin Wala.
Naam. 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 Sasa ukiingia huko maeneo ya Remba, Sindo, Mbita, anakwambia Kiswahili sio ulimi yake.
Ulimi wake.
Naam.
Unajua hawa mandugu zetu kwa masomo hawa wapatie tiki.
Naam. Naam. Wako mbele sana. Naam.
Nakwambia najua kinaongelewa kizungu mpaka kinatoka na mapua.
Naam.
Sio mchezo. Ukienda maprofesa ndio wao number one, walimu.
Naam. Naam.
Ukienda wale watu wamesoma, hawa wako mbele sana.
Naam.
Hata Gerison hapa amesoma.
Lakini sasa huyu Gerson huyu, hii nyimbo sijaiona kwa TV.
Naam.
Mimi naangalia runinga saa zingine, naangalia runinga za aina nyingi nyingi. Lakini sijaiona kwaya yenyu ya Kiyahudi kiimba. Sijaona.
Unajua runinga nyingi zimeshikwa na Wakatoliki, Anglican na secular people.
Naam.
Sasa mara nyingi watajaribu kuzuia watu wana vitu za ukweli kuja frontline. So wanapatia watu wana vitu bandia bandia ndio wanabobea bobea.
Basi kwa dakika nitaweka kanuni kama mwenyekiti. Jalsa hii ni jalsa ya elimu, jalsa ya heshima, maneno makali, kukemea, kutusi, kukejeli, labda tutaweka pembeni kidogo, kwa sababu ni jalsa ambayo kwamba wanaosikiza wengi ni watu wanapenda, na pia hata unapomlingania mtu, unapomlingania Qur'ani inasema mlinganie kwa hikma, na hata Biblia inasema maneno kama haya imefunza pia. Kwa hiyo tuzungumze maneno mazuri matamu. Kwa hiyo nitampa Mwalimu Hassan atatueleza hizi desturi ambayo kwamba zililetwa na Wakatholiki zikawekwa kabla ya kuletwa, kabla ya kuingishwa, ikawa ni kama imani, ikatengenezwa ni dini. Kabla hiyo wazee walikuwa wanaabudu vipi, na je walikuwa sahihi ama walikuwa hawako sahihi? Alafu ya pili, Dokta leo tutampa na yeye pia atatueleza hizi dini Anglican, Jehovah Witness, Catholic, SDA, utatueleza waanzilishi wa hizi madhehebu ambayo kwamba wote wanakutana katika Ukristo. Utatueleza waanzilishi wa hizi dini zote, hizi madhehebu zote na usahihi wao na sehemu walioteleza na sehemu waliopinda. Alafu mwisho hapa nitakuwa na Sheikh Yusuf, na yeye pia atakuwa na muda wake wa kutuelezea kuhusu utamaduni na mila kama hizi ambazo kwamba zimeingia zikaharibu mila ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala anasema wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim. Millata abikum Ibrahim. Mila ya Uislamu ni mila na nyayo za Ibrahim ambayo kwamba ndio tunaziambata na kufuata. Kwa hiyo kwa dakika 5 insha Allah nitampa mwalimu wangu, mzee wetu wa dawa, mkongo wetu, Kipenzi wetu kwa dakika 5. Waislamu wengi wanamtambua na juhudi yake, na sisi ni kama sisi ni wanafunzi wake, sisi hapa tumekaa ni wanafunzi wake. Tutamsikiza kwa dakika 5 inshallah, waeleze watu hizi desturi na utamaduni zililetwa zikafanywa dini ikaitwa Ukristo. Hawa Warumi kabla walete, hawa wazee wetu wa Kisapere, wa Kiluya, Wajaluo walikuwa katika mila, katika desturi gani na ilikuwa sahihi? Marhaba.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kama vile mwenyekiti anavyosema ni kwamba niweze kuguzia kuhusiana na nini iliyotokea baada ya misheni kuingia katika nchi hii na pia nchi zingine waliingia. Lakini ni kwamba kabla misheni hawajakuja katika Afrika, nafikiri Waafrika walikuwa wanaishi maisha ambaye ni mzuri sana. Na Waafrika si ati walikuwa hawamjui Mungu. Hakuna Mwafrika hakuwa na Mungu anamjua, anaitwa jina fulani. Kwa mfano, wacha nianze na nyumbani kwetu huko, kwa sababu mimi ni mtu wa Central Kenya. Wazee wetu wa Kikikuyu sio wale wa sasa. Nasema wale wa zamani. Wale wa zamani nasema babu,
Sasa wamechanganyikiwa mani.
wale wa saa hii nitakueleza habari yao. Wale wa zamani, wale mababu wa zamani, kuna babu na kuna babu wengine wa mbele, walikuwa wanamjua Mungu sana. Na walikuwa wakati wanapofanya ibada zao, walikuwa wanaelekea mlima wa Mount Kenya. Wanasema Mungu mwenye mlima huu. Wanasema na Kikuyu dhai dhadha yangai. Yani Mungu wa mlima gani? Mungu wa mlima huu. Na walikuwa wakienda kuomba, walikuwa wanaenda kwa mti mmoja unaitwa mugumo. Mugumo kwa kizungu nafikiri tunaita
Oak.
oak, ni fig ama oak.
Fig ama oak.
Ndio.
Nafikiri hapo ni oak. Walikuwa wanaenda kwa ile mti ambaye ni mugumo. Ile mugumo hapo ndio walikuwa wanaenda wanafanya kama vile tuko kwa mti, unaona hapa kuna mti hapa, walikuwa wanaendaga hapo. Na walipofika pale wanatoa viatu. Wao walikuwa wanatoa viatu, alafu wanaziweka kando, alafu wanaenda pale kwa sababu pale wanasema wanaenda kuongea na Mola wao. Unaona sasa? Na wakirudi nyumbani mvua ilikuwa inanyesha. Lakini wazee wa saa hii wakienda kujaribu mambo kama hawezi, kwa sababu waliacha kanuni na desturi za wazee wa zamani. Kwa sababu wazee wa zamani walikuwa na mwelekeo mzuri na hakuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanasema Mungu wetu ako hivi, ako hivi, ako hivi. Sawa, sasa hii wale wazee wa saa hii wanasema Mungu ana mtoto. Wale wazee wa karne hii, wale wazee wetu wa Kikuyu saa hii, ukimuuliza anasema Mungu ako na mtoto. Ukimuuliza huo mtoto wa Mungu wa Kirinyaga anaitwa nani? Hawezi kukuambia ni nani. Watakwambia Mungu wa Kirinyaga hakuwa na mtoto. Na sasa huu mtoto mwingine umetoa wapi? Ikiwa wale wazee wa zamani walisema Mungu wa Kirinyaga hana mtoto, sasa huu mzee mtoto mwingine mmemtoa, mmemleta wapi? Hii ni kwa sababu wa mission, wakati ulisikia wamekuja Afrika, walikuja na kitu kinaitwa mission. Mission hiyo ni ya kugeuza mtu. Kwa mfano, nakupa mfano ulio hai. Unaambiwa katika mamissionaries wale walikuja hapa Kenya, walisema wanakuandikia the first man to discover Mount Kenya. Anakuambia ni Dr. Kraft. Ati mtu wa kwanza kujua kuna mlima unaitwa Mount Kenya ni Dr. Kraft. Kwani wale wa Kikuyu hawakuwa pale wajue kuna mlima? Mpaka mzungu atoke huko akuja ajue kuna mlima. Sio ni kuchezewa akili. Tena tunasomeshwa hivyo katika shule. Badala waandike ya kwamba the first man to discover Mount Kenya ni Wakikuyu kwa sababu ndio walikuwa wanaishi pale.
Alafu usisahau huyu mzee wetu aliyekuwa rais wa kwanza wa Kenya, Jomo Kenyatta, alikuwa ameona mlima Kenya kabla ya John Kraft hajakuja.
Naam. Naam. Hajakuja. Alafu unapelekwa pande ya Kisumu. Kisumu naambiwa the first man to discover the Victoria, Dr. Livingstone. Kwa hivyo wale Wajaluo walikuwa huko hawana kazi. Hiyo si ni ujanja hiyo?
Na akabadilisha jina.
Na si ni ukora? Hiyo ni ukora. Tena inabadilishwa. Inaitwa Lake Victoria, ikapewa jina ya Ulaya. Kwani haikuwa na jina ile Wajaluo walikuwa wanaita ile Lake Victoria? Alafu tunachezewa akili na sisi tunakubali. Yaani sisi kazi yetu ni kusema tu yes tu, yes tu. Hakuna kusema no. Kila kitu kinakuja tunaipokea. Kwa hivyo desturi ya kabila zote za Kiafrika, na ndio naona kabila zote za Kiafrika, wale Waafrika wote walikuwa kila mtu anamuita kama nyinyi mnamuitaje kwa lugha ya kinyumbani?
Anasema Nyasaye.
Wakiwa nyumbani pale wanamuita Nyasaye.
Nyasaye.
Kwa hivyo walikuwa wanajua Nyasaye kabla hata mamishonari hawajafanya nini?
Ama Obongo. Lakini wale wazee wa ndani kabisa wanamuita Obongo.
Sasa kabla hawajakuja wale mamishonari, kumbe walikuwa wanamjua, wanajua
Wale wa kitambo zaidi. Sababu Nyasaye sasa imechanganyika Kisii, Kiluya.
kumbe wale wazee wa zamani walikuwa wanajua Mwenyezi Mungu anaitwa namna gani katika lugha yenu. Kila kabila katika Afrika wanajua Mungu alikuwa anaitwa hivi. Na ukiangalia hayo majina, huyo Mungu hana ile plural, hana wingi. Kama mimi nikisema Ngai, Ngai kwa Kikuyu hakuna Ngais. Hakuna, huwezi ongeza s ama Nyasais, huwezi ongeza.
Hakuna guys ama Nyasais.
Lakini walipokuja huu walikuja na mission, anaitwa God. God anaongezwa, anakuja goddess ama anakuja gods. Unaona? Sasa ukiangalia mila zilikuwa za Kiafrika na mila za nini, na wale walikuwa wanajua mtu fulani akifanya makosa fulani walikuwa wanajua njia ya kumwadhibu. Mtu akiiba walikuwa wanajua vile watamwadhibu. Walikuwa na sheria. Mtu akiua mtu walikuwa wanajua vile anamwadhibu. Mtu akizini na mke wa mtu walikuwa wanajua vile wanamwadhibu. Walikuwa na hiyo desturi na mila zao ambaye missionary ndio walipokuja wakafanya ile mission yao wakapindua kila kitu.
Alafu angalia mzee wangu na shekhe wangu, ukirudi nyuma katika mila na desturi zetu za Kiafrika zinapelekana kabisa na Uislamu 100%.
Naam. Naam. Ni kweli kabisa. Naam.
Maana kwa mfano katika mila ya Ukikuyu ama mila ya Waafrika kwa jumla, kwanza hususan wa Kenya, mtu akifa alikuwa hajulikani imekuwa vipi, tena alikuwa anakufa na anazikwa wakati huo huo.
Naam. Naam. Hapo nangojea.
Ilikuwa hakuna kuweka. Lakini angalia walipokuja wazungu, sasa hivi akifa Gerison hapa, ndugu yetu Mmesaya hapa, atawekwa moshale siku 7 ama 8, watu wanaomboleza. Hii yote ni balaa ambayo ililetwa na hawa wa missionaries.
Na unajua kando na kuomboleza ya kinyumbani kuna ile kilio sasa yenyewe.
Na kilio yao wanatafuta ng'ombe kwanza.
Na wanajulikana hawa kwa kilio tu, kwa kuomboleza kilio. Kwa hiyo tutamalizia alhabib. Naam.
Naam, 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 naam.
Naam.
Naam, nafikiri hiyo nimeguzia tu ya mila na desturi za Kiafrika. Na ndio naona katika Afrika tulikuwa tunaoa Waafrika kutoka wazee wetu walikuwa wanaoa mke zaidi ya moja. Na ndio naona Uislamu unapelekana na zile desturi za Kiafrika. Waislamu wanaoa wake zaidi ya moja. Lakini sasa ukiambia kama sasa sijui Gershon upande yao wa dini yao ya Mesia kama wanakubali zaidi ya moja kwa sababu wanakubali mke zaidi ya moja.
Wanakubali.
Lakini missionary alikuja akamwambia wewe fanya hivi, wewe oa bibi moja tu, alafu hiyo ingine weka kitu kingine hapo kwa mfuko unatembea naye. Sasa hii desturi gani hii?
Wanasema kinga.
Wewe beba kitu kingine hapo kwa mfuko, alafu mtu anakudanganya ameoa bibi moja.
Wewe kula tu lakini safe.
Ukitoka hapa ukienda huko, ukienda Githurai unakuta kuna mwingine wa kando. Ukienda Ngong akona mwingine wa kando. Ukienda Kawangware akona mwingine. Sasa baada ya kudanganyana, si ufanye tu vile vitabu vinasema. Hakuna kitabu kinasema mtu aoe mke moja. Sijaiona hiyo. Hata hakuna nabii alikuwa na mke moja. Labda mimi nafikiria katika sisi katika dini yale tunasoma ni kama Nabii Isa, hatujaambiwa kwamba alikuwa na mke.
Atakuja kuoa.
Atakuja kuoa baadaye. Haya, kama ni Yahya tuliambiwa hakuwa na mke. Lakini wale manabii wengine walikuwa na zaidi ya mke. Kwa hiyo desturi za Kiafrika ni zile zile tu. Watu ni kuacha wameacha. Na kwa hivyo nafikiri mwenyekiti, nilikuwa naguzia tu kidogo, nafikiri pengine maybe part 2 nitakuja nitoe uhondo zaidi ya hiyo maneno.
Naam. Nafikiria huyo ni Sheikh Hassan Kariuki Gethenya. Ametueleza, ametudokezea kidogo. Kwa hiyo wale wazee wa pale mwanzo katika nchi yetu na Afrika walikuwa katika itikadi yao kidogo ya sahihi, au katika desturi zao za sahihi, au katika mila yao ya sahihi kabla ya mishonari kukuja na dini ya kizungu na baadhi ya desturi ya wazungu na kuwalazimisha kumgawanya Mungu katika sehemu tatu tafikia sambusa. Mwenyezi Mungu agawanyishwi bana. Hakuna God.
Ama anakuwa kama soda ya Coca-Cola. Unajua soda haiwezi kuwa soda bila kuwa na magadi, lagi, sukari ndio iwe soda.
Na kuna athari kubwa
Sasa Mungu hawezi kuwa Mungu bila kona tatu.
Na kuna athari kubwa kwa sababu unapofunga macho na kwenda imefanyika katika tauni yetu ya Nairobi, unapata kuna baadhi ya maafa. Unapata kuna baadhi ya misiba zinatokea ndogo ndogo. Unapata mtu amenunua chips na kuku hapo, miguu ameweka hapo, sasa anaanza kumuomba Mungu. Sasa hapa anamnongoneza Mungu, amefunga macho. Kwanza ibada ya kufunga macho Biblia haitambui, lakini unaangalia vitu vimeletwa. Kwa hiyo sisi hatuwalaumu Afrika. Afrika wenzetu walikuwa katika mambo yao ya kisahihi, japo walikuwa hawajapata njia, lakini walikuwa katika desturi yao ya kisahihi kabla ya mzungu kuja na itikadi kama hii. Kwa hiyo nitampa na pia Dr. Gerishon, ukimuona hivi amepiga sunna, Msije ukasema ni Muislamu. Huyo
Kabisa.
anafuata kanuni za kimesaya, Messianic.
Yashua.
Na wako wengi siku hizi, na wao pia wanafanya juhudi vile sisi tunafanya juhudi kuwapata Wakristo, na yeye pia amepatapata wanafunzi hao. Kama Bishop ashakubali, nafikiri ameingia mitini, ameenda katika umesaya, anasema kila siku anatoa udhuri. Kwa hiyo yeye anajua kuvaa kanzu, makuhani walikuwa wanavaa, na yeye anajua, yeye anajiita kuhani.
Ni kuhani huyo.
Ujue ukisema kahin kwa Kiarabu ni mambo mengine, tutatafsiri siku nyingine. Kwa hiyo Dr. Gershon tunamheshimu sana, na ni mtu ambaye kwamba anasimama katika facts, katika misingi ya kweli. Yeye siku zote hawezi kuongopea ati aje apapase mambo au apitepite kwa sababu yeye huwa anapita katika facts na ukweli siku zote inamweka huru. Ndio unaona kila siku katika jalsa au mkosi wengi wamekuja hapa, mnapata ameenda, mwingine anakwenda kabisa, kwa sababu siku zote uongo huwa inamfanya mtu awe katika sehemu ndogo na awe katika maisha ya kujificha ficha. Kwa hiyo tunamheshimu na ni mtu amesoma na ni mtafiti mkubwa sana. Kwa hiyo leo atatueleza desturi na pia atatueleza upande huu wa dini, hizi madhehebu. Utaanza na Catholic, uje SDA, Helen G. White. Helen G.
G White.
White, alafu kuje na hawa wanasema ni mashahidi wa Mungu, Jehovah Witness, Anglican, ambayo kwamba wanaruhusu wanaume kuoana mpaka unapata zile ndoa zinafanyika kanisani. Imefanyika katika nchi yetu hapa hapa imefanyika, na pia uliona kwa KTN ilifanyika, mwanaume anaozeshwa ndani ya kanisa, mwanaume church ya Anglican.
Kule ng'ambo. Hata hapa Kenya walioana. Mwanaume na mwanaume hapa Kenya.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba wanasema jinsia moja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwa hiyo Dokta anatueleza mambo kama haya. Karibu sana kwa dakika yako.
Asante. Mode ani ifeineka Melek hai vechayam Sheke zata vemishmati bichemla rabai mnateka Vashem Yeshua HaMashiach Shalom Shalu Shalom Yerushalayim Yishlayu Avinu Shebashamaim Yitkadesh Shimka Tavo Malkute Kaye Ase Ratsone Ka Uva Ares na Sava Shamayim. Basi baada ya kutoa himdi kidogo tu kwa mistari kadhaa za Biblia, nataka nizungumze niseme kwamba wakati kuna shida mahali, ni vizuri kama shida ile itatatuliwa, kwanza watu wakubali kwamba kuna shida. Mtu anapokataa kwamba kuna shida, hawezi akatatua shida. Lakini mtu akikubali kwamba kuna shida, basi unakuwa katika nyanja na nafasi nzuri ya kuweza kutatua tatizo lile, shida ile, au jambo lote ambalo limetukia lenye kuleta bugdha katika maisha ya mtu. Kwa hivyo katika imani tunaona kwamba imani iliyotangulizwa na Waportuguese, Wareno ndio walitanguliwa kwanza kulingana na historia ya Kenya. Wanasema kwamba walitua katika ufuo wa pwani na wakazindua hiyo jiwe inaitwa Fort Jesus. Nafikiri wale wamesoma geography na history katika shule wanajua kwamba kuna hiyo mawe sanamu ambayo zilizinduliwa pale Mombasa, mahali panaitwa mawe ambayo inaitwa Fort Jesus. Kwa hivyo wanatuambia kwamba Wareno, the Portuguese, were the first to come within the coast of Africa, I mean east coast of Africa, specifically Mombasa, Kenya. Even though the other historians who are telling us that people like Said Said had earlier on been seen in Zanzibar, those areas of Tanzania, Pemba, Said Said, and the rest. But katika historia ya Biblia tunaambiwa kwamba hawa Wareno, wa Portuguese ndio walikuwa wa kwanza kutua kabla Waingereza kuja. Na walipigana pigana vita hapo hata wakatengeneza hiyo fort ambayo inaitwa Fort Jesus. Kwa hivyo shida ya kwanza ambayo tunaiona ni kwamba Wakatoliki walipoleta imani katika Jamhuri ya Kenya, kuna mambo fulani walijaribu kupakazia pakazia, hawakuyafanya katika msingi ya imani ilivyoandikwa katika Torah ama katika neno la uzima. Na ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 4:2 inasema usizidishe kwa neno lake takatifu na usipunguze kwa neno lake takatifu. Alafu ukisoma pia katika Methali 30:4, 5, 6, naomba mwalimu kaanza nisomea pale.
Mithali
30 4 5 6.
30:5
Naam. Na 6, tuokoe muda.
na 6 inasema Mithali,
Naam.
kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio.
Naam. Hiyo ni Mithali 5 6 30.
35. Sasa naenda 6.
Naam.
Usiongeze neno katika maneno yake,
Usiongeze neno katika neno lake,
asije akakulaumu
asije akakulaumu
ukaonekana kuwa muongo.
ukaonekana kwamba wewe ni mwongo. Kwa hivyo hiyo ni Mithali 30 5 hadi 6. Sasa Wakatoliki imani yao ilianzia Rumi katika kusanyiko la baraza la dini hiyo ambalo linajulikana kama the Nicene Council. The Nicene Council. Hiyo ni mwaka wa 320, yani zile pilka pilka za kuanzisha hiyo dhehebu ilianzia 312, alafu ikachukua miaka 10 sasa kufanya mikakati kabisa ianze vizuri. Kwa hivyo officially Catholic ilianza 321 322 AD. Lakini pilka pilka zilikuwa zimeanzwa na mfalme Constantine wakati alikuwa anajaribu ku conquer the Western Roman Empire na Eastern Roman Empire. So alipokuwa ameyaconquer yote, sasa ndiye aliunganisha imani na akamaliza miungu za Waroma, alafu akainua sasa hiyo the Nicene Council. Lakini hii ni baada ya yeye mwenyewe kuua mume wa dada yake, akaua tunaita nephew, mtoto wa dada yake. Kwa hivyo ni mtu pia alikuwa katili katili. Sasa hatuwezi sema kwamba ni muasisi, alikuwa mtu mzuri huyo Constantine. So lakini tukitrace vizuri tunaona kuna uongo kwa huyu Mkatoliki. Number 1 anasema ati pope wa kwanza ni Peter. Sasa hii ni uongo iko hadharani kabisa. Yaani uongo ya kukera, ya kuchukiza. Utasemaje pope wa kwanza ni Peter na Catholic imeanza miaka 300 baada ya Petro ameshakufa? Sasa ni ukora tu na uongo za kulazimisha. Wanasema ati katika huu mwamba huu nitajenga kanisa langu, sijui Petro amepewa kifunguo, yeye ndio pope wa kwanza. Mapopo hawafai kuoa na Petro alioa. Sasa huyo ni pope gani tena? Yaani uongo tu za hadharani. Na ukizisema mtu anachukizwa. Ukizisema mtu anakereka. Ukizisema mtu anakwazwa. Na ni uongo ya hadharani, ya kiburi, ya macho ngumu. Wanasema Petro alikuwa popo. Petro, mapopo hawafai kuoa na Petro alioa, na unajua hivyo. Na hata Biblia inasema kwamba kuna wakati mama mkwe wake alikuwa mgonjwa. Mtu ndiye awe na mama mkwe inamaanisha ameoa. Na huyo huyo Petro akasema tumeacha wake zetu, tukaacha watoto wetu, tukakufuata, tutapata nini? Yaani Biblia iko wazi kabisa, lakini ugaidi na ukora na ujanja za peni mbili za kufukiza uvumba zingine kwa makanisa zinachanganya watu, watu hawataki kuelewa wametoka wapi na wanaenda wapi. Kwa hivyo Petro hata hiyo jina Katoliki ndiye hajawahi kusikia kwa maisha yake. Wacha kuwa Mkatoliki, hata kuisikia kwa ndewe zake hakuwaisikia jina kama lile. Kwa hiyo sielewi watu 1.6 billion, hao ni watu wengi sana. Karibu 2 billion sasa.
Huu ni 1.9.
1.9, karibu tume tu 2 billion, watu 2 billion wanaamini uongo kama hii.
Sasa mtumishi,
Sasa inanisababisha nijiulize, kwani akili za watu ziko wapi?
ina maana Constantine na ndio muasisi, na katika uasisi wake una hila, unawaambia nini hao wanaofuata? Kwa sababu ni wengi na wana itikadi hawa Katoliki wenyewe ambayo kwamba ndio wanajiita baba yao, kwa sababu hao ndio wameleta imani.
They are the founders.
Yeah, mafounder.
Hata hao Protestanti wamekuja nyuma yao.
Constantine yeye alifanya ile kitu tunaita hosting. Naweza sema hivyo. Naweza sema alifanya kitu tunaita hosting. Na the hosting was that aliita mabishop 300. Wa bishops waliokuwa pale walikuwa 300 katika hiyo mkutano unaitwa Nicene Council. Sasa hii Nicene Council kwanza ndio alibadilisha Sabato. Wakasema on the venerable day of Soles Deis, siku ya kuabudu jua ndio itakuwa siku ya kila mtu kupumzika.
Naam.
Hakutakuwa na hukumu, hakutakuwa na kwenda soko, hakutakuwa na mambo mengi. Walitangazia kwa hiyo council. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wamewadhalilisha Wayahudi, wakaona wakiomba ama wakipumzika siku ile wamedhalilisha slave, itakuwa wao wenyewe pia ni kama wametii slave.
Kwa hivyo kulikuwa na kiburi fulani pale.
Wakaweka siku ya jua kuwa ni siku ya ibada.
Wakaweka siku ya jua ilikuwa siku ya ibada ambayo ni siku ya Jumapili,
Na pia wakaweka tarehe 25 mwezi wa 12.
kwamba ndiye amezaliwa huyo mwana wa jua.
Hebu na sasa nakuongeza dakika 3, hebu waeleze pia kuhusu tarehe 25 kihistoria. Tokeo lilitokea mwezi wa 12.
Disemba.
Wanasherehekea, wanasema ndio Yesu Kristo alizaliwa.
Christmas ni sherehe, hata ukirudi Amerika hapa. Amerika, enda tu hapa Amerika mpaka 1500 Christmas haikukuwa.
Nakusikia bwana.
Hata nimeenda mbali 1801 Christmas haikukuwa Marekani. Nimeenda hata mbali.
Hebu waeleze tokeo ilitokea hiyo siku.
Wanasema ni jambazi tu aliachiliwa kutoka kwa prison. Ukisoma Wafalme,
Yeremia chapter 52 verse, yeah, ziko tatu.
pia Wafalme wa Pili sura ya 25 naamini. Sura ya 25 Wafalme wa Pili inasema ya kwamba hiyo siku ni jangili aliachiliwa. Na 52 pia inasema ni jambazi aliachiliwa katika nchi ya Babeli. Lakini hii mambo ya kusema ati kuna tunasherehekea Christmas tarehe 25, unapouliza father ama priest ama mhubiri yoyote hata wa Pentecostal hata Anglican ya kwamba nitolee haya, ana
Haya, wanasema kuna father hafai kuoa na kuna masista pia hawaolei, kama hata hapa tuko na Saint Teresa, tuko na Saint nani, kuna wengi tu hawaoi wala hawaolewi, na anakula maharagwe, nyama, mayai.
mayai, avocado, njugu, wanatafuna njugu za 100 kwa siku.
Hapo unasemaje?
Nasema hivi na isikike vizuri kabisa. Makuhani wa Babeli ndio walikuwa hawaoi. Makuhani wa miungu za Babeli ndio walikuwa hawaoi. Na kwa sababu Warumi ibada zao nyingi wamerithi kutoka Babeli, sasa waliiga hizo itikadi za makuhani wa Babeli waliokuwa hawaoi. Na hiyo uongo nilikuwa na Semiramis, Mithras na Tamuz. Kwa sababu Semiramis anasema ya kwamba mume wake Nimrod alipoaga akageuka kuwa jua. Hii sasa ni ibada ya Babeli ya kwamba Nimrod alipokufa aligeuka akawa jua.
Facts.
Sasa miale ya jua ambayo ni za Nimrod mume wake zimemulika na amepata mimba. Si kweli. Huyu mama alinyanyuka na makuhani hekaluni akapata mimba. Lakini sasa kwa sababu yeye ni mke wa miungu wa jua, ikakuwa isemekane kama miale imempa mimba.
Hiyo ni kanisa Katoliki. Tunakuja kwa SDA ambayo kwamba kidogo SDA ambayo kwamba wanasema
Na hao Catholic, hata ukiona kwa hii gazeti hapa, hao ndio wanakataa mpaka jina ya Yahweh Elohim. Ndio hii hapa, hii ni gazeti ya taifa ya Kenya. Tarehe ilikuwa ni Agosti 17, 2008. Waangalie katika archives. August 17, 2008, Pope aliyekuwa hapo Benedict 16 alipiga marufuku jina la kweli la Elohim wa Israeli lisitumike katika makanisa yote ya Katoliki dunia mzima.
hata ibara kabisa.
Na father yoyote asitaje hilo jina katika ibada, asitaje hilo jina katika kanisa, asitaje hilo jina katika harusi, katika misa, katika Wednesday, Ash Wednesday services, wasitaje hili jina. Sasa hapa tayari tunaona hawa ni magaidi wa imani hawa. Na hamna ukweli katika jambo lote ambalo wanalolisema.
Haya. Sasa hawa Wakatoliki walifanya safari yao na kuja katika nchi za Afrika na hasa walibezi kwanza Kenya, waliingia namna wanavyosema. Wakaingia mpaka Kikuyuni huko. Kwanza waliingia kwa Wakikuyu, waliingia sana. Unaona Wakikuyu wameshika katika, wengi ni Wakatoliki wengi sana. SDE Sabato na nini utapata kwa Wakisii na kidogo kwa Wakamba na Waluya huko Lakini kwa Wakikuyu utapata ni Katoliki.
Na Waluhya South Nyanza
Sasa hawa walileta madhara au waliwaletea watu kheri? Hawa.
walileta madhara makubwa sana. Walileta madhara makubwa sana kwa sababu namba moja, wakasema watu waombe kwa jina la mama aliyetumika kumdhihirisha Mwokozi. Wayahudi wanasema kumdhihirisha. Hatutumii neno kumzaa, kumdhihirisha. Kwa sababu kama ni kumzaa, ina maana baba alifanya mambo yake pale. Ndio neno kuzaa inatumika. Lakini kuna neno tofauti la Masihi inatumika kwake kumaanisha alidhihirishwa.
Kwa hiyo wanapotumia wanasema Mungu, yani amezaa, wanatumia
Mungu amezaa.
Wanakuwa wameacha neno ambalo limeandikwa katika maandiko.
neno mbaya sana.
Wanatumia neno mbaya.
Kwa hiyo hii ni tunazungumzia leo chembe baadhi ya
Kuambia watu Maria mama mtakatifu, mama wa Mungu utuombee. Hakuna haya inasema Maria anaombea watu mtu yote.
Hamna hata aya moja.
Alafu kuna masanamu pia kidogo, kuna masanamu wanakwenda pale, unapata kuna ibada, kuna dua maalum, Maria mtakatifu mama wa Mungu, umejaa neema kuliko wanawake wote, Maria tusamehe dhambi yetu, sio
Tuombee sisi wakosefu.
na wabariki.
Sasa na siku ya kufa kwetu. Kwa hivyo wameleta kitu kinaitwa uzembe, udhaifu wa kutoomba. Ukishajua kama Mariamu atakuombea sasa na siku ya kufa kwako, si unakaa tu unakunywaga pombe. Wewe unakaaga tu starehe, unakunywaga pombe, wewe unatembea Koinange, unaiba tu, unafanya ufisadi.
Mariamu akuombee.
Kwani watu nani hao wanatuibia kwa serikali hapa?
Haya, kuokoa muda,
Na kina nani wanatuibia mabilioni kwa serikali hapa?
kuokoa muda hao
60% ndio tunaenda Katoliki.
wali tumepata tumejua.
20% Waanglikana. 15 ndio hao watu walokole pia wengine wanatuibia ibia hapa kwa serikali.
Okay, hawa ni Wakatholiki hawa ambao kwamba ni duniani ni 1.9 billion, na unasikia imani yao na ni history, kwa sababu mimi humpenda sana Dr. Gerishon kwa sababu huwa ana base katika history, na history zinajulikana na watu wote, kwa sababu unapotoa ushuhuda na nini na unakuwa unadanganya, kwa sababu ni ile hamasa yako na jazba yako, lakini history inajulikana na watu wote.
Hauna historia.
Utapata hii mambo, na sisi tunamuita huyu jamaa katika Uislamu pia katika Qur'ani ametajwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsimua habari yake katika Suratul Baqara, anaitwa Namrud bin Kanaani.
Naam.
Namrud bin Kanaani. Huyu mwanamke kweli alizini na ile kustiri na kuficha aibu yake akasema bwana miale ya moto imemuingia na nini.
Amepata kwa miali ya jua
Unaona? Kwa hiyo ni habari za ukweli. Babylon utapata kuna mtu anajenga minara refu refu.
Minara.
Kwa hiyo ni habari za hakika.
Na hizo minara ni mikwala yake. Acha nitumie tu neno kwa sababu sasa watu wajifunze. Hizo minara ni sehemu za kiume za Nimrod.
Hebu kwa haraka haraka yuko kwa muda twende kwa Helen G. White.
Helen G. White
Kwa sababu hawa ni maprotestants ambayo kwamba walichukua imani iliyoletwa na wao wakajipinda sasa. Wakawa wanadaisha wanashika sabato na baadhi ya vitu vitu, na huyu wanamweka katika cheo cha unabii huyu mwanamke. Kwanza wanawake kuhubiri kanisani, wanawake kutangaza ni manabii, na pia umzungumzie Helen G. White, mwanzilishi wa SDA. Vipi?
Helen G. White kwanza alikuwa ni mtu wa Jumapili kwanza kabisa.
Mwanzo, naam.
Alikuwa ni mtu wa Jumapili Methodist Church, na alikaa pale kwa muda akiwa chini ya mchungaji.
Naam.
Hiyo jina imenitoka kidogo, si kama ni Miller or somebody. Kuna mtu alikuwa chini yake. Sasa wakati alikuwa chini ya huyu mtu katika kanisa la Jumapili, aliota ndoto na akaona visions zaidi ya 2000. Wanasema zaidi ya 2000. Visions and dreams zilikuwa nyingi. Sasa ile main ambayo sasa inakufanya awe the main focus ni ile ya vision aliona ya 10 Commandments katika Exodus 20 na Deuteronomy chapter 5.
Naam.
Sasa alipoona ile vision, anasema katika amri, aliona amri 10 zimepangwa 1 hadi ya 10 na zote zina nyota, lakini amri ya tano ya 4 nyota yake ilikuwa ina bulge, inatokea ikiwa kubwa zaidi ya hizo
ya ine.
Kama mbwala mwezi
zingine. Kama mbala mwezi kabisa ndio umepata. Yaani amri ya 4 mbala mwezi yake ilikuwa kubwa kushinda hizo zingine.
ambaye kwamba ni ishike hii siku ya Sabato.
Yeye alitafsiri akasema ina maana imesaulika.
Oh.
Kwa ndoto yake anasema lazima kuna kitu anaelezewa hapa, kwa sababu alikuwa Jumapili wakati anaota hii ndoto. Sasa alipoenda kwa mchungaji akashiriki na hiyo mchungaji wa Jumapili, wale walimpiga vita, walimpinga. Wakaambia hizo ni mambo za ndoto tu zako na usi over exaggerate things. Lakini akasema hapana, hii nyota inatuelezea kwamba tumeisahau Sabato ama inatupasa tuitilie maanani. Sasa alipoona wale wachungaji wamsikii na wamtilii maanani, ndio sasa yeye aka break away wakiwa na mume wake na watu kadhaa. Wakaanza hiyo usabato sasa, hiyo Adventist, wakaanza hiyo Adventist, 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 Adventist mpaka sasa. Ila alipokuwa anaendelea na kukua, ni kama alijisimika ndani ya roho za watu. Na kujisimika kule, wale watu wakamuenzi zaidi, wakamuinua zaidi kushinda hata maandiko. Ikawa yale maneno amesema sasa inanakiliwa na pia inasomwa kama verses katika. Sasa ni mimi watu wanashindwa, kwani wewe maneno ya huyu mama zina nini lazima zisome kwa kanisa?
Nifahamu.
Maneno yake yana nini ili lazima zigusiwagwe.
Nifahamu.
Kando kando na verses, lazima pia maneno yake zigusiwe. Na kuna watu wa SDA wametilia nguvu sana maneno yake kabisa.
Alafu askofu, unajua kwamba pia katika hiyo SDA Kuna ingine iligawanyika Kenya ikaanzishwa na Meru, inaitwa Christ the Church.
Ya SDA.
Bado ni ya Jumamosi.
Na iko na
Nyingi zimegawanyika. Kuna pia Davidic, kuna zile nyingine imetokea inaitwa Davidic. Hao pia wamejitenga tu kutoka kwa SDA na wanakosoa mambo fulani pale. Wanaitwa Davidic.
huu mama unamzungumziaje? Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mimi najua tu alikuwa ni mke wa mtu. Hii mambo ingine naambiwa mimi sielewi imetoka wapi.
Huo ni mke wa mtu
Alikuwa mke wa mtu, alikuwa muumini, alikuwa ni mama mwenye moyo safi, anaweza saidia. Lakini mambo ya kusema ati sijui yeye alikuwa nabii wa end times, sijui 1844 dunia, hizo ni maukora za huyu mama za kuchanganyikiwa.
na unabii wake.
Na unabii wake hizo ambazo alikuja nazo za guesswork.
Hiyo ni kanisa la
Na kila kitu alichosema, by the way, kila kitu alichosema cha unabii ya revelation, mingi zimepitwa na wakati. Kwa hivyo inadhihirisha ilikuwa ni uongo.
ujue hawa SDA, hawa kina Onyango, Chaka, Charles wanakusikiza, wanasema huyu ni mtume wao ambaye kwamba ni mwanzilishi Helen na mume wake G White. Kwa hiyo hii ni kanisa la SDA pia ameitoa mapungufu. Hebu kanisa la Jehovah Witness, nani mwanzilishi na je imani yao nao pia, kwa sababu hao pia walijitenga. Wanakataa vitu vingi wanakataa tu. Kuna imani yao iko tofauti kabisa.
Nasema wataishi duniani, wao watarithi hii dunia.
Hawa waamini maisha ya baadaye. Sasa hebu wazungumzie kwanza uanzilishi wao kwanza mwanzo na madhara yao.
Mwanzilishi wao anaitwa Charles Taze Russell.
Aha.
Alikuwa Pittsburgh, Marekani. Akaweka headquarters yake Watchtower, Marekani.
Oho.
Na Charles Taze Russell mwanzo wa imani yake alikuwa na tashwishi kubwa sana. Kwanza alikuwa anajiekelea kwamba anajielewa Kiebrania, hiyo ni alipelekwa nao mpaka kotini na akafungwa miaka 7.
Hajui Baruku.
Kwa sababu sasa neno Yud He Vav He iliandikwa kotini, prosecutor akaleta Myahudi akamwambia, hebu sema, tamka maneno haya kwa Kiebrania na utuambie anamaanisha nini. Sasa ikapatikana Charles Taze Russell amekosea herufi moja. Alipelekwa kotini na mchungaji wa Kibaptist ambaye alituhumu kwamba mtu huyu anasema anaelewa Kiebrania na haelewi Kiebrania, anapotosha watu. Kwa hivyo ilikadhibitika kotini ya kwamba Charles Taze Russell amepotosha watu na akapigwa kifungo miaka 7 na akaserve miaka 7. Ila leo hii wafuasi wake wamegeuza ati ilikuwa ni persecution. Hawa ni magaidi kwa njia namba moja. Wanaambia watu wasijiunge na polisi. Okay? Kibibilia polisi ni Biblia. Ukisoma Warumi 15 na verses zingine nyingi katika Timotheo, waombeeni walio katika mamlaka. Kwa hivyo kuna mamlaka. Sasa hawa wanasema ya kwamba pasiwe na borders, pasiwe na polisi, pasiwe na jeshi. Hiyo itakuwa ni njia aina gani? Na ukienda hapa mapolisi kwa OB, ripoti nyingi ni za hawa watu wa Jehovah's Witness. Sasa unashangaa, wewe umesema uamini kwa polisi na shida ikitokea unakimbia kwa polisi. Si ukimbie kwa pastor wako ambaye anakufundisha ya kwamba mtoto wako asiende kwa polisi, mtoto wako asiende prison, mtoto wako asiende jeshi, hakuna boda, hakuna bendera, hakuna nyimbo za taifa, hakuna serikali, serikali tu ni Jehovah Witness. Yani mambo zina hazieleweki. Ila katika sehemu moja mbili utakuta wanasema jambo kuna ukweli.
Lakini unajua
Sasa ukichanganya ukweli na uongo, zote zinakuwa ni uongo sasa.
wana kikosi yao inaitwa Jeshi la Uokovu.
Hiyo ni imani tofauti. Wao na jeshi lao inaitwa jeshi la wenye kushuhudia, mashahidi.
Mashahidi wa Jehova.
Mashahidi wa Jehova.
Jeshi la wokovu ni dhehebu lingine.
Jeshi ni walokovu, dhehebu lingine wanavaaga suti ya white. Alafu kila mtu anamsijui major, kuna colonel, lieutenant general, sijui nani.
Kuna mpaka
Sasa unashangaa huyu brigadier, wote wako hapo.
Brigidia, eh?
Jehovah Witness hawaamini kama kuna maisha ya baadaye.
Wanaamini, lakini wanasema itakuwa hama humu duniani. Paradise itakuwa humu duniani. Sasa ukifuata kimaandiko ni kweli, ila maelezo yao ndio hawaeki vizuri. Kuna ukweli hapo. Maana Biblia haijasema tunaenda mbinguni. Kuna ubiri unahubiri ati tutaenda mbinguni. Mbinguni nani amekwambia tutaenda mbinguni? Maandiko iko wazi katika maandiko inasema mbingu ni makazi ya Elohim. Hapa ameweka miguu yake. Kwa hivyo Jerusalem mpya itatoka mbinguni ikija hapa. Hii itaondolewa, alafu hiyo mpya ndio watu watarithi.
Wewe unajua mchungaji, kuna baadhi ya facts unazungumza kitu ilichokufanya wewe usiwe Muislamu ni kitu kidogo sana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, hizi mbingu zote Mungu ataikunja kama mikeka itaondoka.
Naam.
Umeona? Na ardhi Mungu anasema ataibadilisha.
Naam.
Kwa hiyo askofu mnayemtizama Askofu Gerishon, mumuombee sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku zote ukibezi katika ukweli utakuja kuona ukweli tu. Unapoenda katika facts, kama uongopei utakuja tu kuona ukweli. Haya, sasa hebu tueleze kwa sababu hao ni watu wanajitegemea na kanisa lao na uasisi wao.
Wapi walikosea? Kwa sababu umetueleza 1 2 3. Kimalizia malizia.
Walikosoa, wanakosea Jehovah Witness. Dhambi yao namba moja kubwa ni kusema kwamba Mwokozi ni ndugu ya shetani. Hiyo ni dhambi kubwa sana.
Yesu Kristo.
Yeah, ni ndugu, walizaliwa twins na Ibilisi. Wana share title Lucifer, eh? Lucifer inamaanisha nyota ya asubuhi. Sasa Lucifer ni jina ya Ibilisi na Lucifer ni title ya Masihi tena, nyota ya asubuhi, the bright morning star. Sasa wanasema hao ni matwins, walizaliwa siku moja. Mmoja ameachiwa mchana, mwingine amepewa usiku. Sasa mara wanasema ni malaika, tena wanasema atarudi kama malaika. Kama atarudi, atarudi kama malaika mkuu, si kama Mwokozi, si kama simba wa Yuda, si kama mwanakondoo, bali kama malaika mkuu. Na watakusomea haya katika Wagalatia. So ni watu ambao wana confusion nyingi nyingi sana. Nyimbo hizi zingine zote watu wanaimba hawawezi imba. Tenzi za rohoni hawawezi imba. Zaburi hizi ziko kanisani hawawezi imba. Praise and worship hawawezi imba.
Hebu twende.
Hawawezi omba na watu wengine.
Naam.
Ni watu ambao ni wajabu. Ukienda akikuja kwa nyumba yako, wewe huwezi omba, yeye ndiye anaona lazima aombe. Na mkiwa mahali popote huwezi omba mahali yeye yuko, na hafai kusema amin mwisho wa hiyo maombi. Wako na mambo zao za ugaidi mbaya sana.
Naam, hawa ni Jehovah Witness, wanajiita mashahidi wa Mungu.
Jehovah's Witness.
Kuna Anglican
Anglican kwa uko ni kanisa ambayo imeasisiwa na Waingereza.
kama kanisa. Naam.
Anglo means from Britain or British. It's a pure British thing. Anglo is a British thing. So Anglican, a British thing. Na ndio unaona saa hii mkuu wa Anglican ni malkia wa Uingereza. Mkuu wa Anglican kama kanisa, number 1 anakuwa ni malkia wa Uingereza, alafu bishop wa Canterbury anakuwa wa pili.
Sahihi.
Alafu ndio hizo cheo zingine zinafuatana. Lakini mkuu kabisa hapo juu anakuwa ni malkia. Sasa pale inakuwa ni dhehebu ambayo imepotoka. Kwa sababu mama anapokuwa amekalia kitu utakuta tu roho za washerati na ukabazi eleweki zinaanza kutokea. Kwa sababu ile hewa yake, hiyo hewa unajua yeye ndio ako pale top. Hiyo hewa anaachilia si hewa nzuri. Na hiyo kingdom yao, hiyo kingdom ya Britain.
Kweli anakaribia ukweli kabisa.
Sasa mimi nasema, nauliza mchungaji hapo, nasema ile hewa amekalia ni hewa gani hiyo?
Naam.
Kuna uwepo ya mwanamke, mwanamke ana mambo zake,
Uwezo, ule uwezo
Ni mimi nafikiri
uwezo
wake.
nimemuelewa askofu kuwa siku zote utawala wa mwanamke unakuwa na
Okay.
Na
na itilafu
upungufu mwingi
dosari
zake, dosari kubwa kubwa.
na madhara yake ni kubwa.
Na ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi kweli. Na kuna hawa ma Orthodox ambao kwamba wamebezi sana Ethiopia. Na hao kwa sehemu ya pili wanajiita Wayahudi kiroho na wanavaa mavazi meupe vile wanawake zao wanavaa mavazi wanajistiri mpaka miguu, unapata wanakuwa na shuka nyeupe wanafunika.
Ni kweli. Kama hivi amevaa huyu. Nimewaona pale Kariobangi.
Sijui sasa, sijui kama kulea pia hii rasta sijui kama katika imani, lakini hii kuvaa na nini, na wanaendekeza sana Uyahudi pia, huwa wako na Uyahudi na wanaamini Uyahudi ni part and parcel katika imani yao. Au Orthodox unawazungumzia vipi?
Kwanza kabisa neno Orthodox inamaanisha original. Hiyo neno inamaanisha original or the true one, the true thing, the first one as it was.
Naam.
Sasa nikichukua hiyo neno Orthodox na niangalia hawa watu, sijaona hizo vitu wanasema.
Ni tofauti.
Hizo vitu wanafanya tofauti na hiyo neno Orthodox. That's a Greek word to mean, that means original. So the original things that happen in the Bible utaziona wako mbali nazo. Na ndio unaona the bedrock of Orthodox ni Russia. Sasa angalia Russia. Russia kuna nini ya imani original? Hakuna. Lakini yeye ndio supporter mkubwa number 1.
Na naona wanasoma Biblia ya Aramaic language.
Yeah, Ramati.
Yeye ndio supporter mkubwa number 1 wa Orthodox Church dunia mzima, Mrusi huyu. Na ndiye amejaa imla, amejaa kunyanyasa, amejaa kuua watu, kupora vitu fake fake, kadi ya zile, yani tu vitu za haramu haramu, hacking everything. Ni yeye. Na yeye ndio mshikiliaji namba 1 wa imani ya Orthodox. Kwa hivyo hapo hata tusipoteze wakati, kuna udhaifu mingi. In fact watu karibu wanambaka popo, wako karibu tu na Katolika, wako mbali.
Sasa hebu turudi kwa uwanja wa wanajiita Defense Force wa Mungu, hawa jeshi la uokovu.
Hii ilianzishwa na William Booth, huyo ni Mwingereza pia.
Aha.
Britain.
Yaani haya madhehebu yote yametoka huko huko tu.
Hakuna ile.
Britain ndio root cause.
Balaa hii tupu.
Naam.
Root cause ya hata kama mtu anaenda Amerika akianzisha utakuta alitoka tu Britain.
Sasa huu jenerali, kwa sababu kuna jenerali, kanali, meja, unashuka mpaka Yaani daraja cheo
Mpaka Lieutenant Lugenge.
Dhambi yao kubwa ya kwanza ni kubatiza watu chini ya bendera. Wanashika bendera namna hii, hiyo bendera unaonaga imebebwa na heshima mingi sana. Sasa ikifika saa kubatizwa, ukipita chini ya hiyo bendera wanasema umebatizwa. Andiko hakuna. Andiko chini ya bendera, hiyo ni ya Jehova, hiyo au jeshi la wokovu.
Kwa hivyo kuna ubatizo wa kupita chini ya bendera. Hayo mapya nasikia leo.
Inasimamishwa hivi, ikipepea pepea, unapita chini, hiyo ndio
iko. Ndio ubatizo.
Ubatizo
ubatizo.
Ndio ubatizo.
Ukimwambia andiko iko wapi? Hakuna.
Kosa la pili.
Kujibandika cheo hakuna.
Lieutenant
Makuhani hawakuitwa ma lieutenant, ma major general.
Wanasema ni wakilishi, ujue wanawakilisha zile cheo za Mungu.
General.
Wanasema ama jenerali wote wako sijui.
Nasikia masoja in the army of the Lord.
Yeah.
Na inaposema yora soja, kuna Air Force
Kwa hivyo hapo kuna Air Force Commander, kuna
Kuna
Commander, kuna Navy, kuna Brigadier.
Navy, kuna nchi kavu, eh?
No? Sasa ni mzaha tupu, alafu hataki elimu. Ukikosa elimu pia utaangamia tu. Sasa naona watu wamerukia imani pasi na elimu. Na Biblia iko wazi katika Hosea 6:4-6. Inasema kwamba, hebu soma hapo. 4:6 naamini.
Hosea.
4:6.
Amos Hosea.
Zakaria, Sefania, Amosi,
Amos Hosea. Joeli Hosea.
Hosea. Nimefika Hosea 4:6. Inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Naam.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi.
Naam. Naam. Na sio wewe tu, mpaka na watoto wako. Endelea, inasema.
Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Unasikia, tuachie tu hapo. Kwa hivyo kuna hatari kubwa ya kuhani yoyote kukataa elimu. Na it is unfortunate 94% ya believers Kenya, Tanzania na maeneo mengi ya dunia hawapendi elimu ya neno. Wanataka tu kusema kila kitu Roho Mtakatifu, kuwekelea Roho Mtakatifu kabisa, wasingiziaji wakubwa wa kusingizia Roho Mtakatifu, kusingizia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameniambia, Roho Mtakatifu ameniongoza, Roho Mtakatifu alininenea, Roho Mtakatifu aliniguza. Uongo tupu kabisa. Ukifuata hiyo kitu anasema Roho Mtakatifu amemwambia, unaona kitu iko kwa era. Roho Mtakatifu hawezi kuambia ufanye kitu ambacho haiko kwa maandiko. Kama ni Roho Mtakatifu amekuambia ufanye, Yeshua Mesaya anasema hatafanya kitu na hata nena kitu kando na mimi. Sasa utakuta watu wengi anaposema ati Roho Mtakatifu amemwambia, alafu fuata uone kama iko kwa maandiko, haiko kwa maandiko. Kwa hivyo kukosa hii elimu, kukataa elimu ndio imeleta hii shida yote.
Huyo ni Askofu Gerishon Odare. Nafikiria kuna madhara makubwa sana kwa sababu ukiangalia mimi nimemhoji kuhusu haya madhehebu na makanisa ambayo kwamba yamo katika Ukristo, kwa sababu yote haya tumezungumza hapa, yote unapata ziko, hakuna moja imefaundiwa hapa Kenya au imeasisiwa Kenya.
Tena yale makubwa makubwa, kuna wengine madogo madogo,
Yote ni kitu ambayo kwamba tumeletewa na wa magharibi, tumeletewa wakafanya.
tena zimetoka Marekani.
Kwa hiyo walitutoa. Mimi nitarudi sasa katika nchi yetu ya Kenya tu ambayo kwamba tunaipenda na tunaomba Mwenyezi Mungu aidumishe amani na awafanye watu wakae pamoja, kwa sababu kukaa pamoja kwa amani ndio upendo wa kwanza. Kwa hiyo nitarudi katika nchi yetu hii ya Kenya. Nchi yetu hii ya Kenya tuna madhehebu ndogo ndogo haya ambayo kwamba ya wanasema, na hawa pia sasa wanasingizia, wanasema wanapinga umagharibi, wameanzisha yao. Nitampa Sheikh Yusuf Wabogo dakika 5 mpaka 6. Hebu tueleze kuhusu Wakorino. Wakorino wanakufungia kilemba katika vilemba nyeupe, unapata mpaka mwanamke. Uzuri yao kitu kimoja, utatueleza madhara yao, lakini sasa mimi
Hata nao wanajiita Waisraeli lakini Wakikuyu.
Waisraeli.
wana uzuri yao, wanajistiri. Utapata wanawake wao wanavaa vizuri, wanavaa mavazi pana, kwa sababu nimempa, kwa sababu yeye mwenyewe kabla ya kusilimu alikuwa huko.
Kabisa.
Alikuwa kwa hiyo moshi.
Wako wanapiga kilemba, usimuone hivyo. Sasa hivi unaona mashallah hata kichwa inapata nuru kidogo.
Alikuwa kwa hiyo moshi ya Korino.
Alikuwa ya Wakorino. Kwa hiyo Sheikh Yusuf utatueleza na pia utatupatia kumbukumbu mbili tatu, kwa sababu wanapenda nyimbo, nakwambia tena nyimbo za kitamaduni za Kikuyu.
Na bado kabla pia ya kumbukumbu hizo, usisahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kulingana na sisi Waislamu kwa sasa tunashukuru tuko katika siku ya kwanza Ya mwezi wa Hija, ambao huu ni mwezi mtukufu katika miezi mingine.
Kwa dakika yako 5. Naam. Naam. Aywa Allah. Naam.
Na masiku haya ndiyo masiku tukufu, masiku haya 10 ya huu mwezi.
Naam. Naam.
Tuko katika mwezi unaitwa Hija, askofu, ambao katika huu mwezi Waislamu wanaenda Makkatul Mukarrama
Dhul.
Sisi pia tuko mwezi wa 6 Biblia.
kwenda kutekeleza ibada ambayo inaitwa ibada ya haji, ambayo ibada yenyewe, kabla niende kwa Wakorino, ningependa niigusie tu kidogo katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 12:5, ambayo yenyewe pia ibada yenyewe inapelekana na, ama maandiko yenyewe pia yanapelekana na mila na tamaduni za kwetu sisi wa Kikuyu, namna tulivyokuwa.
Naam. Naam.
Kwa sababu kama alivyosema Sheikh wangu Kariuki hapa, Wakikuyu walikuwa wanaabudu chini ya mti, na katika ibada zao walikuwa na mwelekeo, walikuwa wanaelekea Mlima Kenya, Mount Kenya.
Naam. Naam. Naam.
So ukiangalia katika mila na desturi za Ukikuyu zinapelekana na Uislamu. Kulikuwa na mwelekeo. Sijui kina Gerison pia walikuwa wanaelekea wapi wakati wa ibada ama wanaelekea wapi, but Wakikuyu walikuwa wanaelekea Mount Kenya. Ukirudi Waislamu tunaelekea Maka. Sote tunaelekea msikiti wa Al-Kaaba, kama vile Biblia nayo inasema katika Kumbukumbu la Taurati 12:5, ambayo inasema hivi nikisoma: lakini mahala atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo. Unaona?
Naam.
Kuna mahala Mungu ameweka basement yake, tuelekeze nyuso zetu hapo. Ndio Waislamu wote duniani wanaelekea sehemu moja katika ibada. Pia Mwenyezi Mungu anasema pia pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu. Ukiangalia kwa sasa utaanza kusikia makondoo yanalia manyumbani, ng'ombe, mbuzi, Waislamu wananunua, wale wanaenda Maka watachinja kondoo, mbuzi, kutekeleza ibada ambayo inajulikana kama ibada ya hija.
Naam. Naam. Baada ya
Kando na kuelekea pale, wanaenda hapo. Na ukiangalia pia ni ibada ya kuchinja. Allah anasema inna ataina kalkaudhar, amewapatia heri nyingi, basi salini na mchije kwa ajili ya Mola wenu. Waislamu wanachinja kwa ajili ya Allah. Angalia kama alivyosema Kariuki, Wakikuyu walikuwa wanachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini baada wa mishonari kuingia katika Afrika ikawa hakuna kuchinja tena.
naam.
Amechinjwa nani? Mwanakondoo, Masihi Yesu Kristo.
Mwana kondoo tayari yuko msalabani.
So wao wanasema hakuna kuchinja. So ukiangalia ibada ya Wakikuyu na ibada ya Waislamu inapelekana. Tukirudi hapa kwa Wakorino, kwanza hiyo sio dini. Hapa nasema na wala sifichi chochote. Tunaambiwa na Mtume, kulul haq walau kana mulan, sema ukweli japokuwa unaumiza Sheikh, lakini lazima ukweli usemwe. Mokorino, hiyo ni neno ya Kikuyu. Unajua wewe nawe Msomali, sijui nitakufundisha Kikuyu mpaka lini, mpaka uwe chemeji.
Tiga oro kanwa we nini ni Gikuyu.
Mokorino, Mokorino hili ni swali. Maana yake Mwokozi ni nani? Sasa dini inaweza kuwa swali, Sheikh wangu. Mokorino hili ni swali ya askofu. Maana yake kwa Kiswahili Mwokozi ni nani?
Who is the savior?
Who is the savior? Na imekuwa dini na iko na wafuasi wengi sana. Kwanza ukienda Mau Forest kule ambako watu wanatoka pande za Nyahururu. Nyahururu wako hivi wengi, Kinangop, wenda Donyojelo, huko Olokalao, dini ya Wakorino, ambayo hiyo dini ukitaka bibi unapata vizuri tu rahisi. Kama ulivyosema bwebwe za Ellen G. White vile alivyoota anaamka kupatiana maoni. Wewe ukishaona msichana mrembo kule unalala tu, unaota unasema umeoneshwa na Mungu yule atakuwa mke wako. Hatari shaka. Na kama umetoa ile ndoto basi utaozeshwa.
Nauliza hivi mwalimu wangu, najua wewe umepitia hiyo ukorino.
Naam. Naam.
Na ile naonaga saa zingine wanashikagwa na roho. Yaani wanasema ni roho. Unaona anazunguka hivi kama gari ya safari gari anazunguka hivi, tena anazunguka tena speed. Unaona anazunguka, hapo naanguka nalala.
Hata leo wako pale Nairobi town.
Sasa hiyo naye ni nini? Ni roho gani?
Wanasema roho anawachukia, lakini katika Biblia maroho ziko 7.
Naam.
Sio kila roho ina ambayo ni roho ya Mungu.
Sheikh Yusuf, kwa hiyo muda wako utaeleza Ukatholiki na inaitwa nini Ukorino.
Naam.
Wewe utatumia Kisapere na hata mzee mnaweza kuhojiana tu kwa hiyo muda wenu.
Naam.
Mtaeleza, mtueleze kwa sababu ukiangalia ni vitu ambavyo bado iko na nguvu katika wazee wa Kisapere, bado hawataki kuingia, wako huko bado.
Alafu hatari ni kwamba katika Wakorino kuna paka manabii wanawake, kama vile nimesikia hapa, sijui ati Ellen G.
Naam.
White amekuwa nabii. Munabii mundu muka tarĩ rĩngĩ Ngai arĩatũma mũnabii mũndũ mũka kũringana na maandĩko ma Biblia thĩinĩ wa gĩbuku gĩa Korintho 14 mũhari wa 34 ĩrauga yani mũndũ mũka ndahetwo rũtha rwa kwaria ka kũhunjia thĩinĩ wa kanitha. Ĩno kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, kitabu ya Mungu imekataa. Haiwezekani kuwa na nabii mwanamke.
Kumbe Wakorino wako
Mwanamke hajapewa ruhusa, wanakuwaga manabii.
wanawake.
Unajua Abu Jahali, unajua wewe, ili ufahamu vizuri mpaka nikurejeshe kwa Abu Jahali. Anaitwa Bwana Amr ibn Hisham ibn Mughira. Unajua ile kanzu yake alikuwa anavaa, kanzu iko na marangi tofauti tofauti, pande hii ni ya yellow, katikati sijui ni red, white, blue, hivyo wanafaa hivyo manabii wa Kikorino wanawake. Alafu wanaharibu nyumba za watu sana kule mashambani. Unakuta anakuja ati ameoneshwa na Mungu, ndĩrarotirwo nĩ ndĩrarotire ira Ngai aranyonia atĩ kũrĩa gwaku ũrĩ mũroge, na mũndũ ũrĩa ũkũrogete rĩ nĩ mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa. Yaani wewe umerogwa na aliyekuroga alioneshwa na roho
Yaani Roho alimuonyesha jana, akamuonyesha kwamba wewe umerogwa na yule mtu amekuroga ni yule ndugu ya nini, bibi ya ndugu yako.
mke
Mke ya ndugu yako.
wanagonganisha nyumba, kumbe
Sawa. Basi wako sana Legio Maria kwa sababu Legio Maria pia wameharibu sana Nyanza.
ndivyo hivyo.
Unajua hii neno
Legio Maria amegonganisha watu hivyo.
Na akija
na hiyo ni
Na kwa Lejo ukikuwa Legio Maria
kwako lazima umchinjie kuku.
Hebu kidogo.
na bibi amekataa, ule amekuwa Lejo na anakuoa namna hiyo.
Unajua Lejo kuna baadhi ya maneno ya Kijaluo baadhi ya itikadi yao imebeza hapo Lejo, na wako sana Nyanza huko.
Na ndio nimekuambia wao pia hao Wakorino wanajiita Waisraeli na Lejo wanajiita Israeli, wanasema Israeli osedojo. So hapa tuna Mjaluo, Muisraeli Mkikuyu na Muisraeli Mjaluo.
Hebu tueleze kidogo kuhusu hawa Israeli wa Sidoni.
Legio Maria ilianzishwa na huyo Ondeto, Simeo Melkio Ondeto, na wanasema ati aliokotwa. Hakuzaliwa. Wanasema hivyo ati kuna mama alimuokota.
Aliokotwa.
Lakini ukifuata historia, anko zake wako hapa Kano, wako hapa. Yeye ni mwana wa Obimbo, huyo ni baba yake Obimbo.
Abibo.
Ni baba yake alimzaa. Hata alistuka kusikia ati mwana yake tena ni Mesaya.
Nimefika God Kalibari.
Na alikuwa tu ni mtundu wa kawaida.
Najua mimi sijafanya research, lakini ningetaka sana nijue research ule Mkikuyu wa kwanza Mkorino.
Sasa unakuta kwamba wakati alianzisha hii dhehebu
Kidogo hapa hapa.
Hiyo mwalimu.
sehemu za Alego, Siaya ka baba, wanasema Siaya ka baba. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni kama area walianzisha hii dhehebu. Sasa wakasema ya kwamba watashift kutoka Siaya ka baba mpaka sehemu za Migori, mahali panaitwa Suna. Na hapo Suna ndio kuna mlima unaitwa Gotkwer.
God Kalifari.
Sasa kwa Kijaluo Gotkwer ni mlima wa mila. Kwa Kijaluo kabisa hiyo inamaanisha hivyo, mlima wa mila. Sasa walipoona inajulikana kama itakuwa mlima wa mila, wakaibadilisha jina, wakaita mlima wa Kalvari.
Okay.
Sasa tena hii imekuwa Kalvari na ni Migori tu hapa kwa Okotho bado.
Ndio watu wasijue.
Sasa anashangaa Kalvari, nani alienda Israeli akabeba Kalvari akaileta hapa Migori? Yaani tu mzaha na ubatili za hadharani.
Alafu niulize askofu, hawa Lejo wako na kitabu chao ama wanatumia ile ile ya Biblia?
Hawaruhusi kusoma Biblia. Ni uganga tu ziko hapo.
Wako na kitabu yao.
Acha ni wazi, ni uganga ziko pale. Wale ni waganga wa kienyeji. Na hakuna lejo uzeeka. Kila lejo maliza vibaya. Akianza tu kuzeeka na maliza vibaya. Si vigumu sana upate lejo wazee wazee, ni wachache. Wengi tu unakufia hapa njiani kuchanganyikiwa kwa sababu mambo yao mingi ni kucommunicate na the dead. They speak with the dead. Yeah. Unaona? Anasema baba amemwambia.
Kwa hivyo ni kama washirikina.
Baba amemwambia. Ni washiriki na wakubwa kabisa. Wanono wako huko juu ya mawingu. So baba amemwambia, baba alishakufa. Baba mwenyewe kama alikuwa Masihi alipewa sumu akakufa River Nzoia. Sasa kama yeye ni Masihi, si angejua ni sumu na asinywe.
Odeto.
Kabisa, ni sumu ilimuua, alipelekwa Russia Hospital akakufia huko.
Sasa kama wewe ni Masihi, sumu umewekwaje sumu kwa chakula na ujui?
Na hii picha ambayo wanavaa kwa kuna picha ya Maria, ni Maria yupi huyo?
Ndio huyo Ondeto. Huyo ni mama, huyo wanasema ni mama Ondeto.
Mama ya Ondeto ndiyo Maria pia.
Wanasema hivyo.
Ungewaambiaje hao watu? Maana wanasikiza
Si nasema hiyo ni uganga, hizo ni uganga, watu kwa uganga, watu wetu.
Wapatie nasaha kwa Kijaluo.
Aiure juok, mago juok. Lejo onge adiera. Lejo ni mana lamo jomotho, ting'o malo joma nosetho, wuoyo gi joma nie bur. Koro mago ok lemo mochomo yo, mago tarruok, mago lal, mago ng'eng' maricho ma ok dwar e kind joma oseng'eyo wach mar adiera. Wang'eyo ni Ondeto ne ok en Mesaya, mano wang'eyo kabisa. Kendo ka dino bed ni ne en Mesaya, to dino ok onege gi sum River Nzoia ka. Kane ne gimiye sum gitere Russia Hospital, kone manothoe. Gitamore ike. Kane gitamore ike to serikal emochuno gi mane giike. Ji nobet kanyo ni obiro chier nikech en Mesaya. Nyaka sani nok ochier. Wan ok wajar ng'ato, ok wayany ng'ato, wawacho adiera kuom gik moselalo jowa. Nyanza, ei Nyanza kae Lejo osekelo juok maduong' kabisa. Gi yedhe gi ndagla, mago e gik ma ji wuothogo e bag, kae ka giting'o e bags ni gilemo, to onge lemo moro ma ng'ato lemo. Walipo hata alipokufa alikata kumzika.
Na mimi
walikuwa wakisema atafufuka, nilisikia hiyo kitu.
nawaambia dongemano adier. Dongemano adier.
En adier jothurwa.
Na mimi nawaambia Nyasaye asiye kende.
Na huyu mwanzilishi wa Korinto, wa Korino.
Kusema ukweli sijaweza kufanya hiyo research. Nitaweza kufanya research na next time nitakuwa najua nani aliyeanzisha hiyo Korino.
Unawaambia nini wa Korino?
Wakorino nawaambia wako karibu na Uislamu.
Pia ni wakabila.
Na kinyumbani waambie.
Nolame Akorino me hakuhi muno na Islamu.
Na wawache ukabila. Ni wakabila wanono sana hawa Wakorino.
Waambie pia.
Hata hawa Walejo ni kabila wanono sana.
Pia ni wakabila wazito.
Kidogo waambie na Kisapere.
Thikĩrĩrieni. Cokerereni ndini ĩrĩa yarĩ ya aithe witũ. To inyuĩ Akorino kwanza mwĩ hakuhĩ mũno na Ũithĩramu. To kĩndũ kĩa mbere mũgĩthiĩ mũkĩhoya Ngai nĩ mũrutaga iratũ, wanavua viatu wakiabudu Mungu. Rĩa kerĩ, atumia anyu mekĩraga nguo iria irahitha njaga yanyu. Yani atumia a Gĩkũrinũ mekĩraga nguo njega mũno irahitha njaga. Kĩrĩa mũtigĩtie rĩu nĩ gũthiĩ mũthigiti mũtawathe ta ũrĩa Jesũ atawathaga na ũrĩa maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa gĩbuku gĩa Thama 30 mũhari wa 17 atĩ rĩrĩa Harũni na ciana ciake maingĩraga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero methambaga moko mao na magũrũ mao makĩingĩra hau nyũmba-inĩ ya ihoero, na nĩguo Ngai arauga magethamba makĩingĩra hau nĩguo matigakue. Koguo wambe ũrore atĩ kĩndũ kĩa mbere, ũndũ wa mbere nĩ mũrekĩra nguo iria ciagĩrĩire, nĩ mũraruta iratũ kĩgongona-inĩ, no nĩ mũreka mahĩtia to mũtiratawatha. Kĩndũ gĩa kerĩ, ũhoro wa gũtũngana hamwe arũme na aka hamwe, mũgatũngana kĩũngano-inĩ. Thĩinĩ wa maandĩko nĩ ĩregete. Wathoma Zakaria 12 mũhari wa 12, arũme makorwo marĩ kando na aka makorwo marĩ kando, wanaume peke yao na wake zao peke yao, rĩrĩa mũrahoya Ngai. No rĩu tũtũnganaga ta mbembe na mboco. Imagine munakusanyika katika nyumba ya ibada kama mahindi na maharagwe, na siku hizi nĩ ũrakĩona a Joyce marekĩra tũkuo tũkinyĩte gũkũ tũ miniskirt, alafu kamũnyitĩte mbere harĩ na kĩrĩa na V na thutha harĩ na V. Wamũria akwĩrage atĩrĩrĩ, atĩ bundi nĩ ariganĩirwo, atĩ bundi nĩ ariganĩirwo.
Fundi amefaa.
Akĩrũgarũga ũguo rĩ, kĩrĩma kĩrĩa na kũrĩa Kenya rĩ kĩrarũgarũga ihinda na mũtũnganĩte harĩa kũrĩ mahoya marĩ hau, hatirĩ mahoya magĩrĩire ta ũrĩa Gĩkũyũ mahoyaga, o ta ũrĩa Ithĩramu rĩhoyaga, atĩ Gĩkũyũ thĩinĩ wa kĩũngano gĩa Gĩkũyũ arũme mathiaga nĩo mathiaga kĩgongona-inĩ, na maandĩko marauga ngwenda arũme mahoithagie handũ hothe. Thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 2 mũhari wa 9, ngwenda arũme mahoithagie handũ hothe gũkũ makĩoyaga moko mao matheru, to mũndũrũme gũtirĩ hingo akona mweri. Koguo kĩũngano-inĩ gũkorwo nĩ kĩũngano kĩa arũme kando na aka kando, na nĩguo gũkoragwo ũithĩramu-inĩ.
Ukoraga thĩinĩ wa Ũithĩramu mũthigiti ũthondeketwo kwĩna mwena wa arũme na mwena wa aka, wanaume kando. Hivyo ndivyo Uislamu na ndivyo Ukikuyu pia ulivyokuwa. Na hawa Wakorino wamebakisha kidogo tu kutawadha, alafu waingie msikitini tusali pamoja na wanawake wawekwe kando na gutire mũnabii mũndũ mũka. Hii kwanza inauma sana.
Kuna mtume
Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 12 aya 30, 13 aya 38, hao mitume aliyowaleta walikuwa ni wanaume. Mungu katika Qur'ani hakuwahi kutuma mitume wanawake, lakini siku hizi kila mwanamke anakaa naota ndoto zake ni nabii. Sasa mwanamke atakuwa vipi nabii na kila mwezi ako na siku zake 7 za kutegwa kwa ajili ya hedhi? Wakati yuko katika hizi siku 7, nani ataongoza umma wa Mungu? Tena hawa manabii wa kike siku hizi, mpaka siku unajua siku hizi unajua kawaida kuna zile vitu wananunua za kujikinga kwa sababu ya ile hedhi. Anavaa anaenda ndani ya nyumba ya Mungu hivyo, anashika kitabu cha Mungu hivyo. Mnaobeshwa, mrahoithio ni andũ nginya marĩ na mathikũ mao mathĩnjĩte ngũkũ. Mtu ako na masiku yake anakuambia funga macho tuombe. Shekhe, hii maombi itaenda wapi? Gũtirĩ handũ mahoya mangĩtũtwara haha. Tũrĩhoyaga na tũtirĩheagwo. Ndio unaona shida zimejaa katika hii dunia. Hata around 80% sahi ya wahubiri ni wanawake, 20% ndio wanaume.
Naam, nafikiria ujumbe umefika kwa wanaosikiza na ujumbe pia wa Lejo Israeli Osidonji. Nafikiria Dr. Gerishon amewafikishia kwa Kijaluo kabisa, amewaeleza
Wewe waangalie tu wakienda kanisani mahali popote, hawajabeba Biblia.
na wana na
Wanabeba marosari, bakora, panga za kukata shetani za mbao. Yaani mzaha kabisa, mzaha nono.
Shetani anakaa na panga za pao.
Shetani anakatwa na panga za mbao na anakatwa Monday to Friday na akatiki. Sasa mimi sielewi anakatwa mpaka lini.
nafikiria hiyo ndio hadhara yetu, na katika kipengele ya pili Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja kuzungumza kuhusu ibada sahihi ya manabii ambayo kwamba walikuwa wanafanya. Na mpaka hapa tunasema wageni wetu wote nafikiria ujumbe umefika, na kikao kama hii ni kikao ya elimu, na kama kuna mchungaji yeyote labda anafuatilia hii kipindi na labda anafuatilia kwa runinga au kwa YouTube au kwa Facebook na unapenda kukuja, ni kikao ambayo kwamba ina heshima, ni kikao ambayo kwamba unapewa muda unajieleza, na wala muda hakuna mtu atakukashifu wala kukueleza vibaya, ni kuelezana kwa hikma.
Na angependa kukuja.
Bora uwe unajua kuna facts ambayo kwamba utabase nayo, utasimama nayo. Ukisimama katika mistari ya facts hapa, utapenda kikao na utapenda jalsa kama hii. Utaturequest sisi, tutakupa na muda, tutakuja tujadiliane na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wewe chukua kalamu na karatasi, andika. Kwa hasa Wakristo, fanyeni utafiti, muangalie maneno haya tunaongea ni maneno ya sahihi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale waliopinda katika haki awarudishe, atie nuru katika mioyo yao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nchi yetu ya Kenya iwe ni nchi ya amani, aidumishe amani mpaka mwisho, na viongozi wote katika sekta zote za serikali Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kusimama katika haki ya wanyonge wale ambao kama wamewatumikia.
Amin. Amin.
Mpaka hapa tunasema wamakana min tawfiqin fa min Allah wa makana min khata'in au nisyan fa minna wa min shaitan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد